Bwana Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Karibu sana katika kipindi cha saa ya kufunguliwa kwako. Naitwa Nabii Olivia, nimeokoka na mpenda Yesu. Leo nataka nikueleze kwa habari ya uweza wa jina la Yesu. Watu wengi mmekuwa mkidhani ya kwamba maisha ya wokovu ni maisha ya maigizo, maisha ya wokovu ni maisha ya kufikirika, maisha ya wokovu si halisi. Nataka nikuhakikishie wokovu ni kitu halisi. Na nataka nikuhakikishie iko nguvu na uweza wa ajabu ndani ya jina la Yesu. Tulikirimiwa jina, na kupitia jina hilo magonjwa yanaondoka, aibu inaondoka, mateso yanaondoka, huzuni inaondoka. Na wako watu wengi katika Biblia ambao kwa kulitia tu jina la Yesu wamepata amani. Amani ya kweli inapatikana kwa Yesu peke yake. Katika ulimwengu huu ziko changamoto, yako mambo mengi ambayo unaweza ukayapitia, lakini kwa sababu tu haujachagua kusimama na imani. Leo nataka nikueleze nguvu iliyo katika jina la Yesu, na nitasoma maandiko katika kile kitabu cha waraka wa pili wa Petro sura ile ya kwanza na ule mstari wa 3. Anasema, kwa uweza wake na uungu umetukirimia vitu vyote vipasavyo uzima na utauwa, kwa kumjua yeye aliyetuita kwa utukufu wake na wema wake mwenyewe. Tena kwa hayo ametukirimia ahadi kubwa mno za thamani, ili kwamba kwa hizo mpate kuwa washirika wa tabia ya uungu, mkiokolewa na uharibifu uliomo duniani kwa sababu ya tamaa. Naam, kwa sababu hiyo mkijitahidi sana kwa upande wenu katika imani yenu, tieni wema na wema na maarifa, na katika maarifa na kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka nikueleze jinsi ambavyo Mungu alitukirimia jina la Yesu. Tulikirimiwa hali ya uungu. Wewe unayenitazama, utakapochukua ile hatua ya imani ya kutambua ya kwamba Mungu yupo, Yesu yu hai, Yesu anatenda miujiza hata sasa, Yesu anabadilisha maisha. Yesu alikufa ili wewe usife, aliteswa ili wewe usiteswe, alionewa ili wewe usionewe, aliumizwa ili wewe usiumizwe, aliugua ili wewe usiugue. Kwa kupigwa kwa Yesu sisi tulipokea uzima. Alikwenda Kalvari akatuachia jina. Anasema kwa kuwa uweza na uungu na vitu vyote vitupasavyo utauwa katika kumjua yeye na kwa utukufu wake mwenyewe ametukirimia ahadi kubwa mno. Bwana asifiwe. Ziko ahadi kubwa za Mungu katika maisha ya mwanadamu ambazo Mungu amekukirimia wewe ambaye unanitazama. Usijidharau, usijiangalie ulivyo. Mungu akuoni kama ambavyo wanadamu wanakuona, kama ambavyo adui anakuona. Mungu anakuona tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akuoni kama ambavyo magonjwa ya madaktari wanakuona. Anasema tena kwa hayo tumekirimiwa ahadi kubwa mno na za thamani. Na anasema mkiokolewa kwa uharibifu uliomo duniani. Humu duniani uko uharibifu, ziko roho zidanganyazo, yako madhaifu, yako mateso, yako magonjwa, iko dhiki. Wewe na mimi tutaishinda hiyo dhiki kwa sababu moja tu. Ziko ahadi za uzima wa milele, ziko ahadi za kuponywa, kuwa na afya njema, kuwa kumiliki na kutawala. Na ni kwa sababu ya hilo jina ambalo Yesu alitukirimia. Bwana Yesu apewe sifa. Anasema kwa sababu hiyo mkijitahidi sana na mkitia imani na wema, tenda mema, acha kabisa kuishi katika ubaya, acha kabisa kukaa na vitu kutokuachilia. Tenda wema, inua imani yako kwa Mungu. Liko jina, iko mamlaka ya ajabu ambayo Mungu alitukirimia. Ukisoma Biblia katika kile kitabu cha Petro wa kwanza 2:9, nitasoma kwa jina la Yesu. Anasema basi Bwana ajua kuwaokoa watauwa na majaribu na kuwaweka wasio haki katika hukumu. Mtu yoyote anayekutesa wewe, tambua ndani yako uko utauwa. Utauwa ni Uweza wa kimungu ndani yako, usihangaike naye. Mwachie Mungu kesi yako, atahusika nayo. Mwachie Mungu ahusike na maisha yako, kwa sababu wewe sio mtu wa kawaida. Anasema mkiokolewa na tamaa. Iko tamaa ya mali, ya macho, ya vitu. Bwana akuponye na hiyo tamaa katika jina la Yesu. Bwana akuponye na tamaa za macho kwa jina la Yesu. Bwana akuponye uwe na roho ya kiasi katika jina la Yesu. Jioni ya leo nitaka kutafakari na wewe kukuonyesha ya kwamba, na ukisoma Wagalatia 5:6, twende kwenye maandiko nikueleze, naeleza kwa habari ya jina ambalo Yesu alitukirimia. Wagalatia 5:6-22. Lakini tunda la Roho ni upendo, furaha, amani, uvumilivu, utu wema, fadhili, uaminifu, upole, kiasi. Juu ya mambo hayo yote hakuna sheria. Na walio katika Kristo Yesu wameusulubisha mwili pamoja na mawazo yake mabaya na tamaa zake. Tukiishi kwa Roho tuenende kwa Roho, tusijisifu bure, tukichokozana na kuhusudiana. Ifike mahali mtu wa Mungu naye nitazama, utambue ya kwamba tulikirimiwa uungu ndani yetu. Ukitambua una uungu ndani yako, huwezi kuchukia mtu mwingine, huwezi kuishi katika maisha ya dhambi, huwezi kuwa na tamaa. Bwana akuponye, Bwana akusaidie, Bwana akuokoe katika kila kitu ambacho unakipitia. Naenda kuomba na wewe. Baba Mungu, katika jina la Yesu natamka ulinzi, uzima juu ya mtazamaji na msikilizaji huyu. Pokea neema ya Mungu. Ninaondoa kila roho ya tamaa kwako, ninaondoa kila mamlaka ya kishetani kwako. Uwe mzima katika jina la Yesu. Uwe mzima katika jina la Yesu. Uwe mzima. Ninabomoa na kuharibu kila ngome iliyojengwa kwenye maisha yako kinyume na Mungu. Natamka uponyaji kuanzia utosi mpaka unyayo. Mungu wangu akubariki, akutunze tena. Katika jina la Yesu nimeomba, amen.